Alafu mtoto ako wapi?
Mtoto tulimanage kutoroka naye.
Mkampeleka wapi mtoto?
Wewe kuja tu, hakuna haja yenye nitakwambia hapo. Unajua saa zingine hao watu place yenye uko hapo kuna venye wameka simu yako watasikiza, hakuna venye sana naweza kuambia.
Hakuna mtu mwenye ako karibu na mimi. Nakwambia ni mimi peke yangu. Kwani uniamini?
Sisi ndo tunajua place yenye mtoto wako.
I think hii mchezo yote wewe unaielewa.
Wewe ndo sasa inafaa utoke hapo.
Inafaa ujue uniamini like tunakwambia ni ukweli.
Wewe inabidi utoke hapo, sisi ndo tunajua place yenye tumeweka mtoto. Tunaenda na mtoto, sisi ndo tunajua place yenye mtoto wako.
Na kuna mtu mwingine anajua hii story.
Zii.
Sasa wewe unajua na nani mwingine? Juu unasema mnajua ni mimi na wewe na nani?
Si ilikuwa ni mimi na wewe ndo tulikuwa tuko tumalize hii mission.
Alafu umeenda hosi bro ako aje?
Leo ako sawa but si sawa sana. Ako tu hivyo venye pia unajua siwezi kuambia like ako vibaya.
Ni sawa. Na sasa kuna mission nyingine ya kumaliza Mary ama bado?
Huyo Mary. Na si lazima tumalizane na hii kitu. Si shughuli yetu ilikuwa ni aje, ni tumalizane na udem na tusafishe kila kitu.
So
Yaani kila kitu kwetu sawa hivyo.
So hiyo ni nini nikitoka hapa nikikuja mahali huko tutaenda hivyo mahali Mary yako.
Tutaenda.
We umeshajua ako wapi?
Tutaenda. Nishajua place yako, tutaenda.
Lakini hope mtoto mmemweka safe.
Mtoto ako safe.
Aya, ni sawa basi.
Ni sawa.
Nakupigia.
Sawa.
Aya.
Madam, naona mipango mingi sana mko nayo na sister yako. Kitu nataka tu ni password. Ukinipatia password ni hivyo tu. Hmm? Hata nini imekataa. Hiyo ati DO. Hebu nipe password. Start spelling the correct password. Sitaki huyu akupige.
Y P H I L.
Why? Hivyo. Sasa kusema tu hivyo kutoka kitambo ulishindwa.
Ulikuwa unasumbua kina nani? Eh? Ulikuwa unatuona wajinga sana. Ona.
Kusema hivyo kutoka kitambo ulikushinda. I want to know this CC of yours. Nimepanga na yeye.
Huyu ndio ameshinda. Afande, huyu ndio ameshinda akipiga piga. Ni huyu sisi tumeambiwa.
Ebu uko na nini? Simu yangu sijui iko.
Oh, niko nayo.
Uko nayo, chukua hii namba. Ndo namba ya CC.
Ndio hii.
Chukua.
Ndio hiyo, nishachukua.
Sister yako, mnapanga panga nini na sister yako?
Venye tu umesikia tukiongea na yeye, hiyo deal yote bro alikuwa amenitext na pia yeye tulikuwa na yeye, so kila kitu pia yeye anajua venye iko.
Najua kila kitu. Sister yako mlikuwa ni deal gani yako nayo?
Hadi kukuja huku.
Okay, wewe ulikuwa na deal gani kukuja kuwa Mary? Sister yako mlikuwa na deal gani na yeye?
Sasa si bro alitupea deal mbili na akatupea pesa bado.
Deal ya sistako ni gani ndio unaulizwa?
Mimi yangu ilikuwa niende nimalize Mary.
Nimekwa unauliza deal ya sistako yako tushajua ni gani? Unasikia? Eh? We caught you. We caught you. Ya sistako ni gani?
Ilikuwa hepe na mtoto.
Aipe na mtoto.
Mtoto.
Again, mtoto mgani?
Ni Darius.
Darius. Kai, na bidii Darius ako.
By the way, venye uliambia msichana wa kazi atoke na yeye.
So, ebu kuna namba hapo nimesave ni Mary nani house help. Ebu nini, ebu search. You go and talk to her usikie kama inaingia. Juu nilikuwa nimepigia mchana ikakuwa ingi. Ebu sikia kama sasa inaingia. Mary house help. Mary house help. Tell me about your sister. Your sister ako na nini na nini?
Sasa
So amechukua Darius. Amefanikiwa kuchukua Darius.
yeah, the last thing juu tuliongea na yeye ile siku nilitoka huko, yeye alikuwa anaendea Darius na huko kwa bro.
Oh my God.
Alafu tunajua huko kwa bro kuna house help bado. So Venye nimesikia ni kama ako na yeye na huyo house help. Juu yeye amesema deal yake iko sawa.
Wait. Mko na mpango gani na sister yako?
Unasema?
Hey, hey, my God. Miriam! Miriam! Ni mimi naona vibaya.
What's that?
Hizi ni picha yenye ulionyeshwa ya mamako ama sio hii?
This is the picture, Bella. This is the picture, si ndio hii?
Hizi ni picha ulionyeshwa ya mamako?
This is the picture, eh, ndio hii. Hebu nikuulize, huyu ni nani?
Ngoja, ngoja nisome messages.
Madam, huyu ni nani? The exact picture. Huyu si ni yule msichana tulipeleka polisi jana?
Sindano mama. Okay.
Madam, who is this?
Okay.
Before nianze kuchemka, huyu ni nani?
Look, nimekutumia picha. Na hope umepata huyo dem. Na hope hakuna mtu. This is him, at him her, ana text. Nimekutumia picha na hope umepata huyo dem. Na hope hakuna mtu ameona. Hizo dawa mtu asione please.
Bella, these are the same messages.
Na ujue huyu madam ako naye ni msharp sana.
Madam, who are you? Who are you?
Be careful. Tumia gari ya Onyi umlete hadi Karura after umempea dawa.
Madam.
And make sure you clear the mess. Sitaki issues za DCI, okay? I know. When done, you'll clear the balance.
God.
Huyu ni sister yako?
Bella, hizi ni zile message tulikuwa tunasoma jana.
Exactly.
This is the woman. This is the woman mwenye nilionyesha ni mamangu. Madam, you better start. Huyu ni nani? Eh?
Hebu ngoja Miriam.
Huyu ni nani?
We want to know everything.
Like, Bella, this is a game.
Miriam, kwende hivyo.
Uoni?
Niulize.
Uoni Bella hii?
Ulituma mtu kwangu? That's your sister mwenye ulituma kwangu ni sister yako? Miriam, mtu aliachiliwa aje?
Mimi ameachiliwa huyo msichana.
Kwani si ndiye tunaongea naye kwa simu ama si ndio ni ya sisi?
Can you try calling? Bella, can you try calling? Can you try calling that number?
Tukikola atajua.
Eh?
Ametuma location. Kuna hii location ametuma.
The same same lady mwenye nilimpeleka jana ndio anasema, oh, that's why she is saying eti alilipa akatoka.
Eh.
Ni ma connections mko nazo, si ndio?
So ulikuwa umetuma, kwa nini umetuma sister yako akuje pretend ni relative wa Miriam?
Oh my God.
She's calling. Muulize, muulize, muulize. Deal ya Miriam iliendaje, sawa? Sawa.
Muulize bibi yangu.
Kwani rada iko aje?
Alafu wewe ile deal ya Miriam iliendaje?
Ah? Ile deal ya Miriam si mimi nilikwambia.
Eh?
Uko hapo peke yako?
Eh, niko peke yangu, hakuna mtu. Bado niko huku ndani.
Unajua kuna venye tungecheza hiyo kitu manake like si mimi nimeshakwambia we ule mzee tulishamchukua tukampeleka huko.
Na Miriam kuliendaje? Wali notice kitu yoyote?
They noticed.
Alafu
Si ndo maana yake unaona venye wali notice wakanipeleka wapi? Wakanipeleka huko ndani but mimi nililipa huyo gara alafu nikatoka.
so bado huyo karau anaitwa nani? Nione kama ni the same person.
Si ni Nedi? Ah, si Nedi, Madede, ni Madede, ni Madede. Usipidi.
Okay. Alafu sasa Miriam ye bado ako na ule msichana.
Kwani sasa kuna ule msichana?
So bado ako huko.
Eh,
Ni kumaanisha bado hata hujamtoa huko.
zi bado. Si sasa hiyo kitu ilichafuka like mi nilichukuliwa, walikuja wakagundua wakanichukua wakanipeleka huko ndani alafu ndo nikalipa huyo karau.
Na saa we unaona tutafanya aje juu sasa hizi stori zote zimejimix. Kuna hapa Miriam, kuna Mary na kuna watoto hapa. Alafu bado kuna bro.
Si lazima deal tumalizane na deal.
So tutaanzia kwa nani?
Wewe ndio sasa ilikuwa inafaa uniambie like tuanze mission ianze wapi?
Sasa nitakwambia aje nikiwa huku ndani ndio nataka nione kama nitaachiliwa, ni wewe unafaa uko huko nje. We at least unaweza piga deal vizuri.
Wale watoto, ule mtoto naye tuko naye, huyo bado hatutaonyeshana like tuko na huyo mtoto.
Lakini si umenitumia location?
Si nikwambie place yenye niko?
Oh, so hapo penye huko ndio kuna mtoto?
Zizi. Hakuna venye ningetembea na huyo mtoto.
Oh, na
Kila kitu umejua ni hizi vitu inafaa tunapanga panga tu pole pole. Hakuna venye ninaweza tembea na huyo mtoto. Huyo mtoto mimi ndio nimejua
alafu ulienda na mtoto, ulichukua mtoto peke yake ama ulichukua na hicho kisichana kia nyumba?
kisichana ka nyumba.
Eh, kile kimama kinakaanga kwa nyumba na watoto. Eh?
Naona umeanza kucooperate.
Kumbe that lady mwenye alikuja jana was a sister to this killer here.
Naona umeanza kucooperate.
Family of killers, murderers. Your brother, your sister, another sister.
So, we umepigia maid?
Hata nimepiga simu yake inakatika. Hiyo nini? Napiga ikikatika.
Mmechukua maid tena na mtoto?
Sasa unasikia ndio huyu sister yangu ananiambia.
Mary aliwakosea nini? Mary aliwakosea nini mpaka mfanyie hii yote? Amtaki Mary kwa familia yenu, it's better kama amtaki mtu unamwambia toka tu enda. Other than kumfanyia hii kitu yote. Mary aliwafanyia nini?
Unajua sasa huyo ni brother yetu na ni mkubwa, so sisi tunafanya venye anataka.
Ni nyinyi hampendi Mary ama ni brother yenu hapendi Mary? Inaweza kuwa brother yako anapenda Mary na nyinyi hamumtaki, you want to terminate. Mtaka kuharibu familia, muharibu, muue Mary, muue Devi, muue Darius. And you expect mtaka ku escape. Mary amewafanyia nini? Na mlikuwa mnataka Miriam.
Imagine.
Miriam tena mnamtakia nini?
Niko connected aje na nyinyi?
Hii story yote Miriam anahusishwa aje?
Can you talk?
No.
I'm so furious, Bella.
Tuache aongee. Maybe atafunguka.
These people, these people.
Ni mwana ameanza kupata akili. Amepata akili. Nataka tu niambie, Mary aliwafanyia nini to deserve all this?
Sasa unajua Mary, huyu brother yangu kuna msichana alikuwa na yeye huko nyumbani. Alafu huko kwetu
Hebu sikia afande anasema nini?
kuna vile huko nyumbani wanataka mtu anaoa bibi wa nyumbani.
Mary alikataa kwenda nyumbani ndio maana ama?
Mary si wa kwetu. Wanataka mtu aoe ni kabila yake.
Anataka nyinyi wa Kikuyu. Ama nyinyi ni wa kabila gani? Okay. So, mlikuwa mshachukulia OCS bibi mwingine nyumbani?
Kuna msichana alikuwa huko nyumbani. Na huyo msichana walianza kupendana wakiwa shule. Alafu unaona watu kama sisi tukakuwa tunampenda pia. Sasa venye Mary alikuja, Mary akooperate na sisi venye yule msichana alikuwa na cooperate.
Okay, mnataka Mary cooperate kivipi?
Yule msichana akiwa girlfriend ya brother yangu, hata brother yetu alikuwa anatupea pesa. Alafu unaona saizi yeye, saizi hata saizi madhe anafanya vibarua vibarua huko nyumbani. Lakini wakati yule msichana mwingine alikuwa, mama yangu alikuwa anatumiwa pesa, alikuwa hata na kabiashara. So ni kama Mary yeye anafunga ile njia ya hakuna pesa venye tunaweza pata.
So mna expect mpate pesa from bro, nyinyi mko mmekaa. Mary ameolewa, ako na watoto, anafaa wa take care, anafaa ajenge boma yake. Mbona nyinyi msijenge? Si mko na kwenu, si mamako ako na kwake. There is your mom, there is your dad, there is you. Huyu ni Mary amefanya kuolewa kwa hii ndoa, at least ainue ndoa yake. Hata Mary akinikujia kwake alikuwa anakuja surprise bwana yake. Meaning Mary anapenda bwana yake sana, anataka ndoa yake iendelee. But you guys are dragging her behind. Na kama ni hivi ndio mlikuwa mnamtreat, basi amevumilia sana. Na kama ni hivi ndio mlikuwa mnamtreat na yet bado kuna guts za kwenda kutaka kuambia the husband anataka ku make their marriage official, basi amevumilia sana. Huyo bibi mwingine ako na mtoto.
Huyo msichana ako nyumbani, yule ako na mtoto mmoja.
Mary anajua.
Sidhani kama Mary anajua.
So hizi vitu zote mnafanya chini ya maji surely. Wewe ni mwanamke umeolewa.
Alafu sasa unaona Mary alikataa kuja kuishi nyumbani pia.
Okay.
Anataka waishi town.
Sasa mimi nikiolewa,
Na sisi tunapenda ukiolewa kwetu unakaa nyumbani pia.
wewe unakaa nyumbani?
Bella, afande anasema huyu mtu atoke, aenda apeane mtoto mahali yako sasa.
We, ngoja tu kidogo. I want to niongeleshe nijue the source of all these things. Nataka tu kujua source ya hii kitu yote.
Ah, watu wanafaa. Huyu anafaa viboko. Afande pale
Miriam, tulia, tulia. Tulia tu Miriam. Wewe unakaa nyumbani? Venye unataka Mary aende akae home.
Sasa unajua sio mimi nataka.
Jibu tu swali.
ongea wewe.
Jibu tu swali. Miriam, nataka tu tuongelee vizuri. Tujue venye tutapa. We will get the bottom line of all this. Wewe unakaa nyumbani?
Mimi niko kazi.
Uko kazi. Si pia Mary ako kazi?
Lakini kuna wakati brother yangu alikuwa ameongea na yeye akuja akatuambia nyumbani ati anachukua transfer. Na juu brother yangu ni OCS, ako na uwezo venye anaweza mpiga transfer aende karibu na nyumbani achunge boma akifanya kazi. Lakini Mary akakataa.
So wakikaa nyumbani wakae na OCS nyumbani ama OCS akuwa anakaa Nairobi anakaa nyumbani?
Sijui mpango yao ilikuwa gani.
So OCS alikuwa akae ushago na bibi ama akae ushago? Bibi akae ushago yeye akae nini?
OCS alikuwa anataka Mary afanye kazi huko karibu na nyumbani, ndio anakaa pale nyumbani pia na mama.
Akilima.
Juu OCS ni kijana peke yake. Na mimi na sister yangu, si unajua sisi ni watu tunatoka tunaolewa kwa boma zingine, pia huko tutapata sheria zingine.
Kwa hivyo wewe umeolewa.
Mimi nimeolewa, niko na watoto.
Na unakaa Nairobi. Na una support sister in law andeke ushago.
Bwana yangu yeye ni wa Nairobi.
Wewe si mwanamke kama huyo mwanamke.
Bwana yangu yeye ni wa Nairobi. Kwao ni hapa Nairobi.
So mnafanyia hivi Mary juu alikataa kukaa ushago. Hata mimi ingekuwa mimi ni Mary siwezi kubali. Nakaaje ushago? Kwani mimi siwezi kaa ushago? Kwani bwana OCS akioa ameoa bibi wake ama ameoa bibi wa mama? That is the question. And you support the motion that Mary akae ushago na mama. Ni kama na hata first of all hajaolewa officially, hamjatoa mahari, but you demand aende akae ushago. Na ni OCS amemuoa, OCS akae Nairobi, bibi akae ushago. Does it even make sense to you? Wewe sasa bwana wako akuja kwambia ndio kae ushago na mamangu, yeye akae Nairobi. Does it make sense to you?
Sasa unajua Mary akienda akae ushago atapata zile nguvu za huyu msichana mwingine, atakuja kuolewa hapo. Atakuja kukaa na madhe hapo nyumbani.
Lakini already kama ako na hata hamjamwambia, hajui. Mary anakaa akijua ndoa yake ni yake peke yake. Mbona msiambie tu mtu kabisa hatukutaki, in just peace, aende tu na amani, kuliko mmemzalisha watoto wawili, huyu mwingine hata bado ni mdogo, 2 years. Sasa nasikia najua utaongea na sister yako atuambie penye dari yuko na mfanyikazi. Isikuwe mwafanyie kitu mbaya kwa sababu nitaharibika. Usione naongea na hapo vizuri. Sometimes I understand, sometimes I don't. Sometimes nabembeleza, sometimes I don't. Nimepanga nipigie leo, na try kupiga simu ya nani haishikwi. Inaenda line busy. Sijui ni namba yangu imeblokiwa, simu ya mfanyikazi. Mbona mko wicked hivyo? Na familia yenu unaona ni ya serikali. Ama serikali iko wicked hivyo? Why are you so wicked? You said you're a doctor. Wewe ni daktari, unaenda unataka kuua mtu na wewe ni daktari. Mtoto wako angekuwa anafanyia hivyo ama ni wewe ungekuwa unafanyiwa hivyo? Just put yourself in Mary's shoes. Sasa kila mtu amejitenga. Mtu mwenye ako na Mary sasa ni mama yake. Sijasema babake amejitenga, but the situation of the dad I don't want to know. Kwa sababu uchungu wa mtoto ni mama. I'm the only one here helping. Niko peke yangu, niko na mizigo mingi. Mnaniongezea ingine tena.
Hatujapata David, tutajua venye David yako. You know, I want to take us where David is. Na ndio hii situation nyingine ya Darius tena. David ameenda, tujue penye yako, Darius tena ndio huyu mtaka kumchukua. It won't happen like that. Kama ni mwanamke na unaweza ona watoto wako kwa in that situation, tuonyeshe tu penye umepeleka house help. I want to take her. Nilikuwa nataka hata nimchukue leo. It's just that the phone haiko inaingia. Au ni responsibility zangu. The house help alisema hakuna mali anaweza enda. Kwani mlimtoa wapi?
House help anatoka huko Ukambani.
Lakini mbona mnafanyia watu hivi? Why? Si vizuri at all at all. Venye tumeongea tu hivi na amani, I can protect you. If you promise me that utanipeleka penye house help amepelekwa na mtoto. If you promise me, I will protect you. I am a woman of my word. I will protect you ukiamua hii vitu zote tu tumalize, unipeleke penye Darius na housemaid yako, na unipeleke penye David yako, and tumalize kitu. I can protect you, hata unaweza enda freely ukifanya tu hivyo. Kindly. Are you ready?
Pigia huyo sister yangu juu ni yeye ako nao. So mpigie nijue ako na wao kwa nyumba yake ama wako wapi.
Kuna station mom mnawaweka?
Juu najua yeye ako na wao.
That sister.
Nataka nimpigie simu. You tell her mkutane penye housemaid na Darius wako right now.
That same sister you sent was sent yesterday.
That's your sister.
Hmm? Ndio hiyo. Madam.
Nasi mko na calculations, mko na moves, mko na visions, lakini visions zenye itawapeleka mahali. Ndio nasema ni?
Y P H I L.
Line 1 ama line 2?
Hiyo any. Piga na line 2.
Pelu sasa
Poa.
kwani si nilikuambia place yenye ilikuwa inafaa tukutane na wewe.
Na ndio nakwambia aje, nishahepa naelekea stage.
Eh? Eh? Unaelekea stage?
Nishawatoka. So unajua waezi nishinda.
Oh, ni sawa. Na but na niko nadhani like unakuja na usikuwe like umeniseti. Kwa sababu unajua mi jana niliepa na sifai hata nionekane.
Hapana. Hapana.
Like nisifai nionekane sana jificha jificha.
Ni sawa, niko peke yangu, niamini.
Uko sure uko peke yako?
Juu si nishatoka.
Maanake ukikuja nao masanse mi nitafanyaje? Kwanza nitakuangalia place yenye uko, nikikuona kama kuna hao watu sitoki, na kama uko peke yako nitatoka, sawa?
Haina shida, nitakuwa peke yangu tu.
Ah, ni sawa.
But nakuuliza aje, Darius wako wapi na huyo msichana?
Mm. Niko nao, si nilikwambia niko nao.
Uko nao kwa nyumba ama wapi? Ama umesimama?
Si niko nao kwa hii location yenye nilikupinia place yenye niko.
Si umeniambia? Oh, wako safe ama kuna kitu imewafanyikia?
They are safe.
Na umepea mtoto chakula?
Mtoto?
Eh.
Mtoto si niliwapea chakula wote.
Oh, so plan ni gani juu nataka nikifika hapo plan nikuwe nayo kwa mkono.
Plan nilikuwa ni huyo Mary ndo tumpate.
Alafu sasa Darius na huyu msichana unataka kumpeleka wapi?
Wewe kuja tu tuongelee huku, maana tuwezi kuongea kwa simu. Si nilikwambia at first like tunaweza kuwa tunaongea kwa simu na kuna venye waleka simu yako.
Oh, sawa.
Move zako zote wanafuata.
Okay, sawa.
Eh.
Nipe dakika kama 15 hivi nitakuwa nimefika.
Oh. Ni sawa, ni sawa.
Usisonge kutoka hapo na kam.
Ni sawa, ni sawa.
Haya.
Good girl. Naona una cooperate vizuri sana. So, nataka tuende tuone. But nataka ni promise kitu moja. Nikwambia nitakuwa mzuri kwako ukini promise. Hizi vitu zote tunazirun. Nijue penye nipate penye Darius na house help ako, nipate penye David ako. Mimi hata sitakuwa na shida na wewe. Tawasamehe your attempt of killing Mary, tutasahau. Are you ready?
Sawa, acha twende tuone Darius mahali yako.
Miriam? Yes. Mimi afande wa prepare. Hiyo atupeleke. Kidogo tu tunakukujia. Ukae hapo. Tujue.